Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Harmonize pamoja na mpenzi wake. Tupo na Harmonize pamoja na mpenzi wake. Mahabani uwe ni ponde ponde kama nyanya. Sasa hivi naona Harmonize na Biliana hadi la sana wanapendana mno. Kila kona wapo wote. Kila kona wapo wote. Biliana pia kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha hiyo hiyo ambayo kaiposti Harmonize. Unaona mahaba kama yote, mapenzi ni garagaze, wanapendana sana, lakini wote hawajaweka caption. Harmonize hajaweka caption yoyote, lakini vile vile pia Biliana huku kwenye page yake Instagram hajaweka caption yoyote, ila mambo ni mazuri sana. Wanasema kwamba ndio umefikia huku jamani. Wanasema kwamba mapenzi haya yatakuja yasababishe Harmonize afungiwe hata mziki. Kwamba Harmonize atakiwa afungiwe mziki kwa sababu ya mapenzi. Unasema kwamba jeshi I say anaenjoy sana kaka, siku hizi umekuwa paka mzuri. Unasema mimi na Diamond tunapendana sana. Unasema kwamba enjoy bro. Unasema kwamba let's keep moving. Unasema kwamba Konde family. Unasema kwamba natoa zawadi jamani. Huyo ni Harmonize na mpenzi wake Biliana. Kwani nyie mnasema nini? Anawakira. Kwani kuna kitu kinawakira? Kina kitu kinawauma hii? Wanasema kwamba Konde Boy, fanya mziki baba, achana na mambo haya. Wanasema kwamba kwanza hata atoe video, yeye busy tu na mambo yake ya kipuuzi. Hata atoe video, video gani tena? Video ipi? Wanasema kwamba Konde Family, wanasema natoa zawadi kwenye account yangu ni 4. Wanasema kwamba Harmonize yeye, we baba, we Harmonize we baba unajua kutunyosha ise. We baba unajua kutukomesha. Wanasema kwamba aise huyu jamaa. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile mimi sielewi nini kinachoendelea kati ya hawa watu. Sasa uelewi kiaje ndugu yangu? Yaani ambacho kielewi ni kipi? Kitu gani ambacho kielewi ese? Kitu gani ambacho kinakuvuruga? Wanasema kwamba Konde Boy for everybody. Wanasema kwamba du aise natamani na mimi nipate mpenzi kama Harmonize ambaye ana mapenzi ya dhati. Kwa sababu jamani mwenzenu leo Simba akifungwa. Haya bwana Konde Boy, wewe ni moto kaka, endelea kuwakimbiza hivyo hivyo, hakuna kupoa, yani hakuna kupoa wala tuboi. Wewe hapo mwingine anasema kwamba jeshi wewe ni moto, anasema mapenzi yake da. Wanasema kwamba Harmonize wewe ni OG kabisa. Wanasema kwamba bata juu ya bata sio. Wanasema da, ponda raha kaka, ponda raha sana ise. Wanasema da, huyo dogo ajistiri basi jamani, japokuwa ni mzungu na uzungu wake atutolea hapa sisi ni Watanzania na tamaduni zetu nitakiwa azifate, aache uzungu wa kipuuzi. Wanasema kwamba follow me, niko siri ya kutengeneza pesa. Wanasema kwamba love's good thing commissioned by God. Wanasema kwamba alafu mbona naona kama Konde anapungua, hiyo sio miguu yake. Huyu dem asitumalizie jembe letu la Mtwara. Watu wa kusini tunavimba kwa ajili yenu, kwa ajili yake, alafu leo hii huyu mwanamke ataka ammalize jeshi wetu, hatukubali kabisa. Unasema kwamba kwa mahitaji ya iPhone zote zinapatikana kwenye duka letu lilopo Unguja na tunatuma mzigo popote mkoani karibu. Unasema kwamba jionee shuhuda za watu waliopiga show za kibabe baada ya kupata tiba za okay. Wanasema kwamba huyu mtoto wa Kimakonde ni hatari sana. Wanasema kwamba anakufrist huyu mwanamke huyu mwanamke anakufrist wewe, nikwambie sasa hicho kitu. Wanasema kwamba I say nani kaona jamani. Wanasema kwamba very couple. Wanasema kwamba jambo la msingi mpende kweli kaka yetu, usiwe mjanja mjanja, ukijifanya unampenda kumbe unataka pesa. Sisi ndo tuna akili sana kuliko wewe. Usijifanye na uzungu wako, tutakukimbiza na utarudi bila kujua uliingilia njia gani. Kwa sababu bado tunajiwazia. Wanasema kwamba hadi mkikulana mtatuonyesha. Wanasema kwamba photo by, wanasema kwamba Harmonize I love you, Harmonize nakupenda sana na Biliana wako. Wanasema wake out. Wanasema kwamba jamani Chitoholi tutatua baba, utatua baba. Chitoholi utatua baba. Wanasema nyamba nyamba. Wanasema kwamba kahaba. Hey, jamani. Eti kahaba wa Marekani. Unasema kwamba jeshi. Unasema kwamba msishangae mkikosa nyimbo mpya miezi 8. Huyu mwamba ameshazama penzini. Wanasema hata baba yangu kipindi anampenda mama yangu walikuwaga na tabia kama hizi. Mara wanajisnap kwenye zile simu za kizamani Philips Lakini Mungu si Athmani, kadri ya siku inavyozidi kwenda kusonga mbele, nilipokuwa narudi toka masomoni, unakuwa unasikia tu chumbani mwao wanakoromeana, mara unamuona mama anabeba zake kile kisalfet cha shangazi karudi anaelekea kwao. Ndo nikajua kuwa mapenzi yanavyoanza yanakuaga matamu sana, ni kama vile umenunua kang'ombe kapya, maangalizo yake huwa ni makubwa sana, ni tofauti na wale ng'ombe wengine, kila kakitoka machungani jioni lazima mhusika aje akachungulie. Wanasema kwamba dalili za mapungufu ya wanasema leo ni furaha, kesho ni machozi. Furahini tu, lakini kumbukeni machozi yanakuja. Wanasema kwamba jamani, mnifollow basi na mimi. Wanasema kwamba Instagram in-laws gather here. Oh, we want result. Our in-law must give us a nice or nephew next year results. Wanasema kwamba jamani, Simba na Yanga hamwangalii. Wanasema kwamba kwani si visa ngapi? Wanasema kwa hiyo mamako na babako ndio wanakuangaliaga na unawahide au unawablock. Wanasema kwamba mwanangu, tuanzishe kampuni yetu ya kubeti tuite Bangbet. Mwana fanya hivyo basi jamani, mimi nitakuwa msimamizi mkuu wa kampuni hilo. Wanasema kwamba jeshi, wanasema kwamba kuuza na kununua, okay? Wanasema huo si ndo ushamba wenyewe tunausema kila siku. Wanasema huyo wataachana tu. Wanasema kwamba wow, it's second slide for me. Wanasema kwamba kwatho. Wanasema nini? Wanasema wanaopenda kukandwa please follow me. Wanasema kwamba mjomba una sifa wewe. Wanasema Konde boy oya, mambo ni moto sana. Picha namba 2 ni ya moto sana. Ulivyokaa kama umekaa uchi kabisa, yani kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Wanasema jeshi unatuua kaka. Konde hapo tayari umevuta bangi, akili imehamia kichwani. Imehama kichwani, imehamia miguuni, kwa hiyo unafanya unachojisikia chochote. Wanasema peponi utapasikia tu kaka wewe. Wanasema familia kama familia, wasema mbona mambo ni ya moto sana, tumeshusha mzigo lakini mpya wa magauni karibuni, mjione. Wanasema shemeji Biliana TZ, hiyo nguo yako ya ndani tumechoka kuiona, badilisha basi jamani. Kila siku ni hiyo hiyo, mwambie mume wako akununulie hiyo nguo nyingine, tumechoka kuiona, tumechoka kuitazama. Mashabiki bana na mambo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako sisi tunaona, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.